Ni saa 1 usiku hii leo kwa majira ya hapa nyumbani Tanzania. Mnyama Simba anakwenda kuwakilisha taifa, kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Je, wana Simba wenyewe wanazungumza nini kuelekea hapo baadaye? Tupate maoni yao, na hapa nipo na mzee wa Manyoya, shabiki wa mnyama Simba Sports Club. Yeye atatuambia ana nini anachotegemea kutokea kule nchini Angola. Mzee wa Manyoya, una vibe kinoma noma.
Kama hapa yani na vibe kama lote kwanza nipo poa kabisa.
Sawa sawa.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kufika siku hapa leo, kwa sababu hapa tunasubiria muda mchache tu. Mimi naitwa Semaji la Manyoya aka Popo Mnyama Manyoya, kama unavyoyaona hapo.
Uko sawa sawa lakini.
Niko sawa sawa.
Bwana, leo ni ushindi. Ushindi ukishapatikana bwana, nyinyi mechi hapa kwa Mkapa, hata kama mnakuja mumchezeshe mwenyekiti Murtaza Mangungu kwa mujibu wa Ahmed Ally, umweke rais wenu wa heshima na mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Mohamed Dewji Mo, huyo Ahmed Ally mwenyewe akae namba 5 kama alivyosema, maana yake mtakuwa mmeshafuzu. Unaiona nafasi ya nyinyi kufuzu ile kabla hapa kwa Mkapa, Benjamin Mkapa I mean, tarehe 18?
Kwanza mwandishi habari, nitangulize kwanza shukrani zote zangu za dhati zifikie kwanza timu yangu, zifikie benchi langu la ufundi kwa kufika salama na kumtanguliza Mungu kama ilivyo ada. Tunashukuru tumefika salama. Uwanja tuliokuwepo sasa hivi sio mbali na hoteli ambayo tumefikia hapo, la kushukuru na la kumuomba Mungu, na namuombea timu yangu ya Simba, Simba Sport Club. Tumebakisha pointi moja tu, tufanye juu chini, tukaze tupate pointi moja.
Hiyo moja ndio
Kama hatujashinda tupate pointi moja. Tutaangalia pale sasa upande mwingine pale mafuta na maji ndio muda wake kujitenga umeshafika. Umeona ndishi mwandishi hapa Ayoma, mimi nakwambieje, mimi kama mimi nikianza kutoa ahadi zangu hapa, tuachane na ahadi zangu, sababu nitaka leo nijue kama leo ndugu yangu yule anampiga Ibenge kwake, wakati nyumbani kwake hakuwa nyumbani kwetu hapa shampiga kule, kama anamfunga kile kiingilio cha 3000 ambayo nawekaga mimi na uwezo kulipia ile timu, yani uwanja ule naweza.
Hebu hapo ongea vizuri kwa sijakupata vizuri.
Sasa ina maana mwandishi habari uko mbali na mimi? Uko mbali na mimi.
Kiingilio?
Kiingilio kile cha mzunguko 3000.
Ndio.
Washabiki wa Yanga, mimi na uwezo wa walipia wote wakaingia, kama leo watashinda. Na uhakika leo hawashindi. Wabdali wanaenda kuacha timu. Wanasema gusa achia, gusa achia. Wanaenda gusa, wanaachia, lakini wanaachia huko huko, hawaachii hapa na wala hawapati chochote. Muda wa kujitenga, nakwambiaje?
Ibenge.
Muda wa kujitenga, mafuta na maji ndio siku ya leo. Niko hapa Oma, utaniambia.
Kwamba Yanga hawezi kutoboa kwa Ibenge?
Hawezi kutoboa. Labda akitoboa atoboe sikio au pua.
Ah bwana.
Mimi ndio nakueleza vitu ambavyo vipo. Mimi ni mtu wa ndani naelewa. Sisi tushafanya juu chini. Juzi anataka kuondoka pale. Nikamwambia nimpokee begi zake ALLY Kamwe, kaniambia bwana wewe usije kaweka uchawi hapa. Nikamwambia mimi sio mchawi ila mimi na dua zangu. Lakini nakwambiaje wakishinda leo mimi mzunguko pale nalipa mimi.
Wewe hujamaliza cha kwako mwenyewe bado.
Mimi nishamaliza.
Hujacheza bado.
Babu, mimi si ndio naanza?
Ndio.
Mkubwa siku zote anaanza, ndio mimi naanza, watoto baadaye usiku. Wakati watu washaenda kulala, watoto wale washaenda kulala, ndio wenyewe wanaanza.
Wewe unapomtabiria mwenzako mabaya kwako bado hajatokea uogopi.
Mimi Oma nishamaliza. Mimi nishamaliza, nishakwambia.
Yule FC Bravo sio kinyonge yule bwana wewe.
Babu, nakwambieje? Yule Bravo kama alikuwa ni mzuri angesha nipiga hapa.
Ndio.
Mimi hapa nilikuwa na makosa kibao kuna mabeki zangu, lakini kwa sasa hivi timu yangu imesha chibanga, Mo anajua kwamba timu hii itakuwa iende kwenye uhalisia upi ambaye ndio tutakuwa tufike pale. Kwa hiyo mimi nishamaliza, ndio maana nakwambia hivi, leo Ibenge kama leo Yanga anampiga Ibenge, mimi kiingilio kile cha 3000 bei rahisi tu, mimi nalipa. Niko tayari.
Hela ipo?
Hela ipo babu. Hela ipo, sio lazima tutangaze au tuje nazo hapa. Mimi hela ipo. Kwani hili begi unajua lina nini? Au hili box huku pembeni unajua kuna kitu gani? Sasa wewe tulia, ndio nakwambia hivi babu, mimi nalipa kiingilio pale, mimi nalipa.
Bwana vipi leo unategemea mengi kutoka kwa mchezaji gani pengine ambaye wadhani leo akiwa nyota ama gari yake ikiwaka mapema tunaondoka na alama tatu? Juzi ilikuwa Jean Charles Ahoua.
Kwa kweli asiwezi kumtupa mbali sana yule dogo, sababu dogo ni mzuri. Alafu upande wa pili kuna mtu anaitwa Mpanzu. Leo Mpanzu leo nimekaa nimeota mimi leo.
Umeota wewe.
Nimeota mimi leo nimeota. Mpanzu leo ana goli moja.
Wewe bwana wewe, kwa mara ya kwanza hiyo.
Ndio anaenda kufungua. Ndio mara ya kwanza yule ndio anatupeleka kwenye robo ile, kuingia robo makundi. Ndio tunaenda kuingia leo kwa njia ya Mpanzu. Kama nitashindwa Mpanzu, kama atashindwa Mpanzu, mtu mwingine ambaye anaweza katokea, ambaye uwezo kazania ni Ngoma.
Vichwa tu.
Fabrice Ngoma.
Ni vichwa tu. Yule mzee wa vichwa hivi. Nyingi.
Kwa hiyo bwana, leo umeota Elie Mpanzu ana jambo lake.
Babu, nakwambieje, mimi sisi niko Tanzania, lakini mimi nahisi niko kule, niko kule. Si unaona tulienda juzi airport kuwasindikiza na kuwapokea, si ndio kazi yetu? Wewe ushabiki gani anaweza kutoka usiku kwenda kuifuata timu saa 9, saa 8, mida mibaya. Lakini sisi tupo pamoja na timu yetu, na ndio maana sasa hivi tunaifuatilia timu yetu ifanye vizuri. Babu, ukiniona mimi ni mnyama. Ukija kwenye pete hapa ni mnyama hii. Sijui
Simba, Simba hiyo.
ni mnyama hii.
Simba. Unaamini mtakwenda kuwapokea kama mlivyoenda kuwasindikiza?
Sisi tunaenda kuwapokea vizuri.
Kama mlivyowasindikiza na furaha.
Na nienda tena na furaha na inazidi. Tunakuja wakati tayari tushaingia sisi kwenye robo. Yaani mimi ndo nakwambia. Tunakuja sisi kutoka nje sasa hivi leo saa 1 tunacheza. Saa 4 mimi nahesabu tayari na pointi nimeshaingia robo, bado mchezo moja. Kama tulikuwa kipindi moja tulipangwa na Al Ahly, niliongoza kundi, bado michezo miwili mbele. Sasa hivi naona kama nimechelewa. Umeona? Kwa hiyo katika kuchelewa kwangu leo ndio namaliza. Leo mapema tu saa 1, saa 3 nishajua maji maji, yani tunazungumzia maji.
Hatima yako.
Maji na mafuta nishaelewa.
Tunakwenda kujitenga.
Ndio kujitenga. Ndio kawaida.
No, Mukwala yupo leo.
Nani?
Best Steven Mukwala.
Kwa nini siwepo?
Hajasafiri na timu, alienda kule ni Ateba, Christian Leonel na wanamuita
Walisema Fernande hajaenda.
Fernandez yupo. Ambaye yupo ni Nouma na Dese Mukwala.
Walisema hajaenda.
Kwa hiyo kule yupo Christian Leonel, Ateba.
Ni sawa.
Fresh.
Ateba naye ni mzuri. Ateba naye mzuri. Uliona kama juzi kati katoa assist nzuri kabisa. Kachukua mpira ndani ya vifua ya wanaume wawili. Sasa leo hata wakikaa watatu baba anabeba mpira yule jamaa, yule mwamba ni shida akiweka gadi kama mnyama, mnyama akifanya au timu
Akianza Valentino Mashaka.
vizuri. Yani ndio maana nakwambia hivi, timu yangu mimi wameshasema timu ina vijana, lakini kati ya vijana hao vijana ndio wana nguvu, sio wazee. Vijana ndio nguvu ya kazi, sio wazee. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hivi, leo mimi tayari robo finali. Mpira ukishaisha nimeshakaa robo finali tayari, mimi nishaambiwa we tayari umeshafuzu.
Boli ikiisha hiyo.
Tayari shamaliza.
Bwana, neno moja la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Simba
Mimi mashabiki wangu wa Simba kwanza nawapongeza kwa kuwa ni wengi na kwa kuwa tunakaaga uwanjani tuko wengi. Sisi tufungwe tusifungwe, uwanja lazima tuujaze. Hiyo ni desturi yetu. Hatunaga vitu vya bure. Na napenda tuangalie sisi wenyewe kama watu washabiki wa Simba, tupendane na tuisupport timu yetu kwa popote popote na kwenda, tuwe naye kamili. Na mimi hapa nataka nijipange, nikae vizuri na mimi niwe naenda na timu, nifuate timu popote ilivyo. Ndio napenda kuishi na timu.
nje ya nchi hiyo,
Napenda kuishi na timu, ndio maana popote nakoenda kutia mguu na mimi niwemo.
popote itakapokwenda. Sasa mna advantage, hata mkifungwa leo bado kwa Mkapa hapa mna nafasi ya kujitetea.
Ndio maana nakwambia hivi, sisi tunaenda kumaliza kule, si atuangaliza hapa. Usiangalie kitu cha hapa, angalia unakoenda huko unaenda kufanya nini. Usije ukakaa ukasema mimi naenda kumalizia kule, si hapa nicheze nani? Ucheze tu ndio bododo bodo kama nini?
Hamtaki kalkuleta.
Hatutaki kanguleta. Hesabu atahesabu wengine. Sisi tushamaliza. Sisi tukitaka hapo tunaenda kumalizia mwanzo mwisho. Sisi hapa tutakuja kutembeza ile pira letu, ile pira biliani ndio litarudi hapa wakati tayari tushakuwa robo ishahesabiwa. Kwa hiyo ndio hayo tu.
Kwa nataka nyinyi mchezo wa mwisho mcheze biliani. Ndio mnachokitaka.
Biliani tu, upendo. Tunataka upendo, usambazie, msambazie, msambazie jirani, msambazie, msambazie, mpe, mpe, tuondoke.
Bwana, huna baya, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako. Kila la heri.
Na mimi mwanangu nashukuru sana kwa siku ya leo kwa kunipa nafasi hii. Hii nafasi hii najua timu watakuwa wanaiangalia na wanajua kwamba mnyama yupo huku, mimi mnyama mbele na manyoya yao nateseka kwa sababu yao, yani wapate kinachokitaka mimi, na mimi ndio furaha yangu hapa mji huu.
Kila la heri.
Nashukuru ndugu yangu, asante sana. AKA mnyama popo manyoya.